Hii nyumba najua wengi ambao huwa mnanifuatilia mnaifahamu, na nilitoka naonyesha toka hatua zote tulizopo na hata tulipofikia hatua niliwaonyesha, lakini tulisimama kwa muda kutokana na vile tunaosema najenga hatua kwa hatua. Ukifika hatua fulani unasimama. Kama hapo tulisimama miezi kadhaa, kama miezi mitatu hivi, baada ya kuwa tumepiga hizo kenchi na papi zake. Hatua iliyokuwa inayobakia hapo sasa ni kufunika, kupigilia bati ndio hatua inayofuata. Kwa hiyo nikaona kabla sijapigilia bati niweze kuelekeza hii sehemu mnaiona hii unaona kama pana wazi hapo chini kama crack. Hiyo sio crack, ni kwamba ukitoa tu mbao za chini hizo tofali zinaanguka chini, kisha kana kuwepo ka round fulani hivi. Ndio kazi ya hiyo sehemu mnaiona. Kwa hiyo bwana, tunaposema tunajenga hatua zote na tunapoelekeza namna ya kujenga hatua kwa hatua, basi ndio kama hizi. Huyu bosi wetu tulianza naye mbali sana, akijenga hatua fulani anasimama, anajipanga tena, tunafika hatua fulani, hivyo hivyo tukaenda na kwenda, hatimaye sasa tumefikia hatua ya kupiga bati. Yaani tulishapiga kenchi, kila kitu hapo kumekamilika. Kilichobakia hapo ni kazi mbili. Kwanza natakiwa tukazie, nadhani upande wa mbele ule umeiona kuna sehemu ya kujenga gebro. Kwa hiyo yenyewe tutajenga, pia tutakazia kuzunguka eneo lote, kuzunguka nyumba yote, kuta za nje, tofali moja moja. Itafanyika hivyo, na baada ya hapo tutapigilia bati. Kwa hiyo kazi ya leo litakuwa ni kukazia kwanza kuzunguka eneo lote la hiyo nyumba. Nadhani wakati tunakazia sitaonyesha, ila nitaonyesha akiwa tumeshakazia tayari na tukiwa tumeshaanza kupiga bati, na hiyo geblo ni lazima ijengwe. Basi bwana, ukitaka kufanya kazi na sisi hakikisha unawasiliana kwa namba hizo hizo unazoweza kuziona.